Changamoto inakuja kwetu sisi East Africa, ukitangaza show Harmonize, wanaokuja pale ni mashabiki wa Harmonize tu, sio mashabiki wa mtu mwingine. Kwa hiyo nimejifunza hicho kitu pia. Tunatakiwa tuwe na kitu kimoja as East Africans. Kwa kitu kimoja ni pamoja na collaborate. Watu waone Harmonize na Kenzo, Harmonize na Bruce Melodie pamoja. Na nadhani hicho ndio kitu ambacho wenzetu wamefanikiwa. So kwetu sisi watu wakisema kwamba hatujapata watu wengi, of course huwezi, watu ambao mimi capacity za show ambazo nilikuwa nazifanya huwezi kulinganisha na Wizkid, huwezi kulinganisha na Burna Boy. Wenzetu walikuwa na sold out venues, wanafanya day one, day two kwa sababu washatengeneza hiyo misingi before, lakini pia ushirikiano wao pia umewabeba. So hatujachelewa, mimi nadhani tuna nafasi, lakini hilo swala la ushirikiano sio kwa wasanii tu, ni swala ambalo linahitaji watu wote, I mean wadau, promoters, kwa sababu promoters wengi wa East Africa hawafanyi kazi kwa ushirikiano kama tu wasanii ambao hatufanyi kazi kwa ushirikiano.
Bwana nyie Okay.
So unaweza kukuta promoter wa Kenya ni Kenya, kwa ina maana akiannounce show capacity yake ni Kenya tu. Wenzetu ambao wa Kenya ambao wanaishi America au wa Kenya ambao wanaishi UK wanafanya kazi kwa wana communities. So ina maana kwa mfano umebukiwa na promoter Mkenya, ina maana ile flyer yako ya show ile ataitangaza kwa Wakenya tu kwenye magrupu ya WhatsApp and all that.
Okay.
Umeona, atatangaza linki yake nini ya kununua tickets. Umeona, so tumelearn vitu, tumejifunza vitu vingi ikiwemo hicho pia. Ushirikiano ni kitu kizuri sana.
Okay.
Lakini pia kikubwa zaidi ni mgawanyiko wa mashabiki, unajua zile. Yaani kuna mashabiki wamekaa sisi tutaenda kwenye show za Harmonize tu na kuna ambao wamekaa kwamba sisi tutaenda kwa mtu fulani tu. And that's it. So nimejifunza hivyo vitu, lakini ni changamoto ndogo ambazo tutazifanyia kazi. I hope next time inshallah kila kitu kitakuwa sawa.
Tulitegemea utakuja na shemeji bana.
Ah, my baby?
Yeah?
Atakuja. Atakuja. Haitochukua hata wiki.
Okay.
Tumeona umefanya uzinduzi wa album ukiwa uko kule moja kwa moja, umeitambulisha ukiwa nje. Kwa mara ya kwanza kufanya hii kwako, lakini pia hatujazoea hiyo kitu. Tuambie utofauti ambao umeupata kwenye mapokezi. Tuambie utofauti ambao umeupata kwenye mapokezi kuzindua album ukiwa uko nje ya nchi yako, lakini pia na album ya kwanza ambayo ulizindua ukiwa ndani ya Tanzania, utofauti uko vipi?
Well, kila kitu ni tofauti na mimi na siku zote napenda kufanya vitu tofauti kwa sababu naamini unapofanya kitu tofauti unapata ngazi nyingine ya kujifunza na unajua kitu gani uongeze, kitu gani upunguze and all that. Yeah, nilitaka utofauti huo kama ulivyouliza. Na maana ningezindulia hapa bana, sishazindua Afro East na ikafanyika event kubwa ambayo kila mtu aliattend na amini. So nilitaka kitu kingine tofauti tu.
Hauna mpango wote wa kufanya labda party kwa ajili ya albamu yako hapa Tanzania?
Siku zote huwa mimi sipangage schedule, ma management ndio huwa wanapanga. So nikishafika kama hivi nimefika, nitatua mabegi, nitakaa nao, nitauliza bwana tunafanyaje. Lakini nilitamani nifanye listening party na medias tu. Yani medias, yani nyie ambao mko hapa. Nadhani nikifanya listening party na medias tu itafikia Watanzania wengi au watu wote ambao wanasupport muziki wangu kokote pale walipo duniani kuliko kualika watu kadhaa kama nilivyofanya kwenye Afro East. Yeah, kwa sababu Afro East nilialika watu na media, so media wakupata access kuwa karibu na kupata kila content. Walikuwa wengine walikuwa nje, wachache ambao walipata kuingia ndani akina Wikimedia na wengine. So nategemea I hope nitashirikisha management, nitaangalia wao wanasemaje, lakini I hope nifanye listening part na medias tu. Yeah.
Kulikuwa na comment nyingi sana kuhusiana na ujio wa albamu yako. Baadhi ya wasanii wengine wakubwa walikuwa na diss kwamba albamu yako sio nzuri. I think Baba Levo, I think kama uliona
Kama yupi msanii gani? Wewe Baba Levo ni msanii mkubwa.
Yeah, of course, yeah.
Tumwa nini?
Okay, speaking of Harmonize,
Tuendelee, eh? Mbona unavunjia muziki heshima, eh?
But alitoa comment kuhusiana na albamu yako.
Achana nayo mama, eh?
Umekuwa ni moja kati ya wasanii ambao una level kubwa ambayo sisi tunakutegemea. Ni moja kati ya wasanii ambao wanapeperusha bendera ya Tanzania next level. Kumekuwa kuna ile kujibizana kwa nyie wasanii kwenye mitandao ya kijamii. Nataka kufahamu at the time ambapo unapokuwa unamjibu mtu either kwenye Insta story ama kwenye page yako official, ni kitu gani ambacho huwa unakifikiria ambacho kinakusukuma wewe uweze kuandika zile comment, kwa sababu on the other way huwa zinakuwa kama negative. Kuna baadhi ya mashabiki wanaweza wakasema design kama unakuwa umepanic. How is it? Wewe unaichukuliaje?
Kama comment gani ambayo unaandika?
Huwa napitia sana kwenye page yako ya Instagram, kwenye Insta story yako niliona ulikuwa unazungumzia kuhusiana na vijana ukiwa unataka kumsaidia mtu usitangaze, na kama una nia ya kumsaidia mtu basi usimkomoe na vitu vya namna hiyo. Nataka kufahamu ukiwa unaandika vitu vya namna hiyo huwa unawaza nini na point yako huwa inakuwa ni nini?
Nadhani umeshindwa tu kwenda direct. Nadhani umezungumzia post ambayo ni post juzi.
Yeah.
Wakati na post ile post nilikuwa nimekasirishwa. Na ukiniuliza nimekasirishwa kwa sababu gani, nitakwambia kuna sababu kama mbili au tatu, if I'm not mistake, ambazo nifanya nikasirike. Kama umefuatilia historia yangu, mimi sio mtu wa kuongea ongea sana. Mimi naamini kwamba kila mtu atafanikiwa kwa kiwango chake. Niliandika ile post, swala la kwanza ambalo nilifanya nikasirike ni kitu kimoja. Kijana mwenzetu wa Kitanzania Rayvanny alipata nafasi ya kwenda kuperform si vyema kwenye show ya Maluma.
Yeah. TVM.
Na niliona baadhi ya wasanii wanampongeza. Lakini sikujua ilikuwa kuwaje. Diamond akapost video ya Rayvanny ana perform.
Yeah, sure.
Baada tu ya kumpongeza kama kijana wa Kitanzania ambaye amefanya vizuri kama anavyopongeza watu wengine, akaandika maneno ambayo direct kwa mtu yote ambaye ana akili timamu yananilenga mimi.
Yeah.
Sio, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo pale nikajiuliza kitu kimoja. Kwa sasa lengo ni nini? Kuhamisha upepo, story ya dogo isiende viral, ili tuzungumzie mimi na yeye, sikujua tatizo ni kitu gani.
Okay.
Hilo swala la kwanza. Lakini pia nikajiuliza nikasema, au huenda kwa sababu kwenye original song yeye alikuwepo, ametolewa kwenye wimbo labda amemind, umeona bwana.
Umetolewa.
Sikutaka kwenda huko. Lakini kingine ambacho kimenikasirisha zaidi ni hichi, ni kunitia mimi ubaya, nionekane mimi mbaya katika jamii. Which is ama mtu ambaye anajua sababu ambayo ilinifanya mimi kutoka WCB. Na sikuwahi kusema, lakini leo nitasema kwa sababu sio kitu kizuri kumfanya mwenzio aonekane mbaya kila siku ukiwa unajua kabisa ukweli, unajua kwamba huyu hana ubaya wowote. Iko hivi, mimi nilisainiwa WCB. Hakuna siku ambayo nimewahi kukataa kuzungumza kwa mdomo wangu. Kama nishakukataa, tafuta hiyo interview nionyeshe ninayosema kwamba Diamond hajawahi kunisaidia. Lakini nataka leo Watanzania wajue kwamba alinisaidiaje na mtu yote ambaye anasupport muziki wangu. Mimi nilisaini mkataba miaka 10 WCB. Katika huo mkataba wa miaka 10, kila pesa ambayo nilikuwa napata, nikipata shilingi 100,000, yeye alikuwa anachukua 60,000, mimi nachukua 40,000. Sio, unalijua hilo? Ina maana nikifanya show nikilipo milioni 10, yeye alikuwa anachukua milioni 6, mimi nachukua milioni 4. Na katika milioni 4 hiyo hiyo nilikuwa naidunduliza, najiongeza kufanya activity zangu za kukuza mziki wangu. Sikutaka kusema hilo, usinielewe vibaya. Sikutaka kusema kwa sababu nilikuwa naona haina faida, kwa kuwa nishaamua kumove on. Lakini nasema kwa sababu siku hadi siku yanatengenezwa mazingira mimi nionekane mimi mbaya.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.